Musa alivyomwambia, pigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake na akalikalia. Haruni na Huri wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akaangamiza Amaleki, watu wake kwa ukali, Amaleki na watu wake kwa ukali na ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa watu. Nilisema ongeza bidii yako katika maombi, utashinda. Utashinda kwa sababu Mungu anamwambia Yoshua, Mungu anamwambia Musa, Musa naye anamwambia Yoshua. Yoshua, Musa bado anamwambia Haruni na Huri wasimame imara, wakamtegemeze mikono. Mwambie sasa kesho wapandie wale watu. Hawa watu wa Amaleki ni watu ambao walikosea, wakajipanga kupigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane nao. Vita ni vita, vita ni vita. Hawa watu waliwaona wakina Musa ni wachache, wakina Haruni ni wachache. Kwa hiyo Yoshua alisimama kwenye vita, mstari wa mbele. Huku nyuma kuna watu walikaa kwenye maombi, Musa akiwa na ile fimbo yake na Mungu ndani yake, Mungu akimsimamia Musa. Mikono yake miwili ilisimama mahali ambapo Musa alitakiwa mikono yake iwe juu, lakini wanasema mikono ya Musa ilikuwa ni nzito sana. Kwa hiyo kupitia maombi mikono ya Musa iliweza kushinda vita. Musa sasa walipo wale Huri na Haruni, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, wakainua mikono yake wakaweka jiwe chini. Walipoweka jiwe chini, lile jiwe chini Musa akalikalia, pamoja kwamba mikono ilikuwa ni mizito, lakini Mungu alitumia mikono ile, alitumia fimbo ile, alitumia nguvu ile, alitumia uwezo ule. Mikono ya Musa ni nini? Ni maombi yako, maombi yako, maombi yako. Wanaoinua maombi ya Musa, wanaoinua maombi mpaka leo, wachungaji wanainua maombi, wachungaji wamesimama kuomba, washirika ndiyo mikono ya Musa, washirika ni mikono ya Musa, waliookoka ni mikono ya Musa, wana maombi ni mikono ya Musa. Musa akasapotiwa, akasaidiwa na Huri na Haruni. Kule mstari wa mbele vitani hawakuwa pamoja. Musa alikuwa milimani kwenye maombi pamoja na Huri na Haruni kwenye maombi, lakini kwenye mstari wa vita alikuwepo Yoshua. Yoshua naye alisimama katika vita, akaanza kuangamiza Amaleki. Anapiga Amaleki, anapiga Amaleki, anapiga Amaleki, anapiga Amaleki, anapiga Amaleki, mchana kuko anapiga Amaleki, anapiga, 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 mwisho wake. Ila tatizo ni moja, tatizo ni moja, mikono yake Musa ilipozidiwa ikashuka, Yoshua alipigwa. Yoshua alipigwa. Maana yake nini? Mikono, yani maombi yasipopanda kwenda mbinguni tayari utapigwa, lazima upigwe. Watu wanachapwa, watu wanakung'utwa, kwa sababu maombi hayapo kwenye nyumba, maombi hayapo kwenye chumba cha maombi, maombi hayapo kitandani kwako, maombi hayapo unapoishi, maombi hayapo kanisani kwako, maombi hayapo moyoni mwako. Maombi yakikosekana, maana yake mikono ya Musa inashuka. Sasa imechoka, imechoka. Ukichoka, maana yake inamaanisha kwamba Tayari umesababisha maombi kushuka. Maombi yako yakishuka, maombi yako yakiwa juu, maombi yako yakiwa juu, maana yake maombi yako juu, maombi unayainua. Washirika wa kukusaidia kama Huri na Haruni wanasaidia maombi, maana yake ni washirika wanasaidia maombi, watu wote wanasaidia maombi.